Mwanamke, wewe ni jasiri.
Kutoka Zanzibar, Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile amefanya ziara kutembelea vituo vya TEHAMA kisiwani Pemba vilivyopo Wete, Machomane, Michewani na Chonza ambavyo ni miongoni mwa vituo 10 vilivyojengwa na mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF visiwani Zanzibar kwa ajili ya kutoa huduma za TEHAMA kwa wananchi. Dr. Ndugulile amesema kuwa katika wizara yake kuna maeneo ambayo ni ya kimuungano, hivyo ziara yake ni kwa ajili ya kutembelea na kufahamu shughuli mbalimbali zinazoendelea kufanyika ambazo ni za muungano, na mojawapo ni vituo hivyo vilivyojengwa na UCSAF vinne kisiwani Pemba na 6 kisiwani Unguja, ambapo jumla ni vituo 10. Amesema wameviona vituo vya TEHAMA vina kompyuta lakini havifanyi kazi. Anaziomba taasisi zake ziwe zinazungumza katika juhudi zao wanazozifanya kwa sababu wana uwezo wa kushirikiana kufanya kwa pamoja katika baadhi ya maeneo. Amesema sio mfano UCSAF wanajenga jengo na kuweka vifaa halafu halina internet, wakati shirika la mawasiliano Tanzania TTCL lipo lingeweza kuhakikisha internet inapatikana. Amesema hivyo Dr. Ndugulile. Aidha, amezisisitiza taasisi za mawasiliano kuangalia huduma zinazoweza kuwekwa katika vituo hivyo ili viweze kutoa huduma ya pamoja na kusaidia uendeshaji wa vituo hivyo kuliko kuiachia mzigo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuviendesha kwa kulipia gharama mbalimbali za uendeshaji. Hata hivyo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Amu Bakari amesema kutakuwa na mpango wa dharura wa kuhakikisha vituo hivyo vinaanza kufanya kazi ndani ya muda wa wiki moja na baadaye kitakuwa na mpango endelevu wa kuhakikisha vituo hivyo vinaendelea kutumika. Ameongeza kuwa amefanya mazungumzo na TTCL ikiwa ni pamoja na taratibu za kufanya malipo ili kuhakikisha shirika hilo linafikisha huduma ya internet katika vituo hivyo ili wananchi waanze kuvitumia. Naye Katibu Mkuu wa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema kuwa wizara hiyo ni ya muungano na umeenda katika vikao kwa mashirikiano baina ya wizara hizo mbili ili kuangalia mafanikio na changamoto ili kuweza kuzitatua kwa pamoja. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mkoani kisiwani Pemba amesema kuwa amefarijika kuona waziri huyo wa serikali ya muungano ametembelea vituo hivyo na kudhihirisha Tanzania bara na visiwani ni wamoja na yanayofanyika ni ambayo yanahusiana na sekta za muungano yanatekelezeka katika pande zote mbili. Amesema ziara hiyo inadhihirisha wana muungano imara na upo vizuri kufuatilia yale ambayo ni ya pamoja ili kuweza kuhakikisha mapungufu yanafanyiwa kazi kwa kushirikiana na kuyaweka vizuri. Ndiyo maana ujio huo umetaja mpaka muda ambao vituo hivyo vitaanza kufanya kazi. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.
Mwanamke,